Nai Official, lakini Nai ana biashara mbili, ana Nai Beauty pamoja na Nai out sijui na Nai Store au Nai Collection, yani anauzauza nguo. Hivyo ndo unavyotakiwa kuwa mwanamke. Unakosa chochote kitu, unajua kuliko nitumike na huyu mwanaume mimi dukani kwangu nikikaa pale kama CARRYMASTORY nikipiga nikiingia live nikipiga porojo mbili tatu nitapata wateja, nitapata hela ya kula. Sasa wewe toka tumekujua huna biashara yoyote, utasurvive vipi? Ndo hao wanaume watakuwa wanakuchezea. Ah, Tunda wewe ni mtu wa Moshi bwana. Mimi nikiona mtu wa Kilimanjaro yani anafanya vitu ambavyo sio vizuri kwenye jamii, kikweli naumia, kwa sababu anatudhalilisha na sisi wengine ambao tunapambana. Mwanzo wa mwezi wa tano tulikuwa bata sana, uliza Rau kijue cha boda. Okay. E, kuna mtu sasa nimeongea Tunda hana biashara, kaanza kuuliza eti KAJALA na biashara gani? Hey, jamani watesi, watesi mnaniacha hoi. Tuko na Tunda. Unauliza unataka tu nianze kuyazua, si ndio? Unataka tu nianze kuyazua. Tatizo malezi. Yes. Inawezekana pia ni malezi kwa sababu mimi sehemu niliotoka labda hawa na, lakini Tunda ni mtoto wa kishua wewe. Tunda sio mtoto wa, amelelewa kama sisi njaa kali mtaani mpaka sasa hivi, yani ukipata tu ka 50,000 unasema jamani, hiki nikatunze tu katanisaidia baadaye. Lakini hawa wamezaliwa maisha ambayo yani kusave ni kwao ni is nothing. Hawana hata muda wa kusave, hawana muda yani wao wamezaliwa maisha ya kishua. Maisha ya kishua mnaelewa, hawakosi chochote. Lakini sisi tuliolelewa kwenye familia ambayo chumba kimoja mnakaa mama, kaka na dada umo umo. We my dear friend, mimi nikipata laki mbona naiheshimu, nikipata laki naitunza kwa sababu sijui kesho yangu itakuwa vipi. Nahitaji kamera ya kushika simu. Hii kamera jamani, tuna hizi stendi zenye holder hii hapa kushika simu hii hapa inakuwa na taa yake 35,000. Eti babake ndo yule kajija mzee 76. Yani ana familia, yani Tunda ametoka kwenye familia nzuri ambayo sio ya kufanya mambo ya kijingajinga, mnajua. Ni sawa tunaweza tukasema tunaingilia sana uhuru wake wa kutaka kuishi anavyojisikia, lakini hapana bwana Tunda, angalia sasa na wanaume wa kudate nao. Tumesha kuchoka kila siku moja. Aya, Ndaro iliishaje? Ndaro amemtumia sijui ni hela zimeisha ndo akamwacha. Sielewi hata waliachanaje na Ndaro. KAJALA ni content creator. KAJALA si mke wa Harmonize jamani. Hii ni 35,000, inakuwa na holder ya simu, inakuwa na stand pamoja na hita. Inabadilika mwanga, unaweza kubadilisha mwanga uwezavyo wewe tu. Inaongezeka mwanga na kupungua mwanga, inategemea wewe unataka vipi. Umeona hapo nimepunguza, au ukitaka kuongeza ni hivi. Kwa shilingi 35,000 tunapata. Nimeona karudisha account. Yes, David tayari kasharudisha account baada ya sisi wa Mbeya kuanza kupiga kelele. Na mimi na yeye kweli ameonyesha moyo wa kibinadamu. Nilizani anaweza akawa mgumu hivyo hivyo, labda angeweza kusingizia mimi nimeuziwa account. Tungemfanyaje? Ring light inchi 10 shilingi ngapi? Tunayo inchi 13 Kemi, hii hapa nyuma, inchi 13 na inakuja na holder yake ni shilingi 30,000 tu. Unapatikana wapi? Mimi niko Mwenge. Unapatikana wapi di? Mimi niko Mwenge. Tunafanya deliver kote. KAJALA ni mke wa Harmonize, lakini KAJALA pia ana matangazo ni ya Biko, ana ubalozi wa Biko. Baada ya hapo sijui kingine cha kwake kingine chochote. Yaani mimi najua tu hivyo. Sijui kama Biko na yeye bado yupo au ilishaishaga. Baba yake David anaitwa Wazo la Leo, ni maarufu. Okay. Kumbe mnada ulidoda mtesi na huniambii. Utuambii mnada gani? Nimemisi live. Niambie Madam Tajiri, Madam Boss kabisa tajiri. Nataka kulipia ring light. Lina Voda, namba ya Voda hii hapa ni 21, lipa namba yetu ya Voda pia jina CARRYMASTORY tajiri. Nataka nilipie kesho dukani hiyo Spiderman. Sawa Feti. Tajiri yetu hapa Madam Boss leo kaja. Kaja kutupa hai. Kaja kutupa hai. Tajiri kabisa.
Keri ni mmoja tu, niambie. Haya, lini umbea nije ni sponsor? Jumanne ya wiki ijayo, Madam Boss. Jumanne njoo nitoe bomu. Kuna bomu linanisurukuta. Jumanne njoo tupasue. Nchi 13 ni 30,000 mwajabu. Ah, mnada wa mama Chanja alikuwa anatangaza mnada. Ndo biashara ni ngumu jamani, sio rahisi mpaka uchanganyikiwe. Mimi ndo kama hivi unaona na wapa story na wafurahisha, ndo mtu ananunua jamani. Mteja umperembe perembe, umpe story, upige naye story, ndo anakuungisha. Sasa hivi biashara ni ngumu, kwanza wafanya biashara ni wengi. Ni balozi pia wa Bet Winner. Mm. Official Jazama au Bet Winner wanamtafutaga mtu yote maarufu au hata mimi waisha kuja kwangu au one winner sijui wanaitwa nini. Wanakwambia yeye sijui utangaze tangaze watu wajiunge kupitia kodi namba yako ndo upate hela. Na watu wasipojiunga basi shughuli hamna. Yaani huko hamna chochote ila maana hakuna huko. Nimechelewa leo. Yesu umechelewa. Meti ntilia mapema sana. Sawa tajiri, yaani Jumanne mapema sana niko hapa. Haya, twende story nyingine. Nani tajiri mwingine analipia hapo? Lina alisema anataka kulipia ring light. Lipia mpenzi, njoo WhatsApp au nipigie simu nikufanyie, niambie, nitumie tu message ring light inakuja sehemu fulani, message ya kawaida, message ya WhatsApp na nitaziona na nitakufanyia deliver. Tunatafuta tajiri mwingine tuongelee seke seke la Dullvani pamoja na Shafi Brand. It's Nevi, thank you. Ring light unauza shingapi kipenzi? Z, ring light ni shilingi 30,000. Hii ya box ni shilingi 35,000 na inakuwa na vitu vitatu, phone holder pamoja taa na hii stendi. Stendi ni ndefu sana, mimi nimeishusha chini kwa sababu nimekaa. Kumekucha. Haya, stori ya tunda ndo sana bana. Bosi nimebaki. Eh, Rosemary mwenzake katoa hela, yeye anapangia eti stori ya tunda ndogo sana kweli. Ah, acha zako. Nitakuja kununua ring light. Wi, sawa, karibu wi. Jana ulituacha mataji. Jana mtandao ulijana Voda mtandao ulikata.